Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu bwana, si mwingine au kimemkuta huyu bwana si mwingine bali ni moja kati ya celebrity ambao wanafanya vizuri kabisa hapa Tanzania katika game ya mziki wa Bongo Flava. Bwana huyu bwana si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy.
Curious, I am curious. I wanna see the world.
Bwana, siku ya jana Harmonize wakati ametoka kuperform tu ni kwamba kuna zahma ambayo ilimkuta kwa namna moja au nyingine, na hii bwana sio kwamba labda Harmonize ndo msanii wa kwanza kukutwa na kitu kama hiki. Hapana, hii bwana imeshawahi kuwakuta wasanii wengine kibao hata huko nje, lakini hapa Tanzania juzi tu ni kwamba msanii Diamond Platnumz naye pia alikutwa na the same thing. Yani hiki kilichomkuta Harmonize jana kilishawahi kumkutaga Diamond kipindi kile, kama unakumbuka vizuri, kipindi cha mwanzo kabisa uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi pale Dar es Salaam jijini Kawe katika viwanja vya Tanganyika Packers.
Long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
Ni kwamba katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe pale jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, ni kwamba moja kwa moja Diamond Platnumz wakati anashuka tu stejini bwana, kuna shabiki ambaye alikuja mbio na akaanza kumng'ang'ania mkono. Nadhani alikuwa hana nia mbaya labda ya kumdhuru, hapana. Ni kwamba shabiki yule bwana alishindwa kujizuia kuto kumsogelea Diamond au kumgusa Diamond. Kwa hiyo alipopata hiyo nafasi au alipopata huo upenyo, moja kwa moja akaenda kumng'ang'ania Diamond mkono, na at the end of the day ni kwamba mabouncer ikabidi waingilie kati na kumtenganisha Diamond na yule shabiki. Kwa bahati nzuri ni kwamba kukuwa na madhara yoyote ambayo Diamond alimkuta wala majeraha ya aina yoyote. So baada ya hapo ni kwamba moja kwa moja hicho ndicho ambacho kimemkuta tena Harmonize Konde Boy. Ni kwamba hivi siku ya jana bwana, wakati anashuka tu stejini, na yeye pia alikuwa katika harakati hizo hizo za swala zima la kampeni za Chama cha Mapinduzi. Wakati ameshuka tu stejini baada ya kuperform, ni kwamba kuna huyu shabiki ambaye alimfuata Harmonize moja kwa moja na akaenda kumng'ang'ania, jambo ambalo kiukweli liliibua mshtuko kwa watu wengi sana ambao walishuhudia tukio hilo. Lakini pia vile vile tukaona watu wa karibu wa Harmonize hususan hawa mabodyguard ikabidi wawe active sana kwa ajili ya kumtenganisha Harmonize na shabiki huyo.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo video zimeenda viral huko mtandaoni na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta Harmonize Konde Boy baada ya shabiki kumvamia mara tu baada ya kushuka jukwaani baada ya kuperform katika kampeni hizo za Chama cha Mapinduzi.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa, kuna mdau hapa ameandika kwamba bwana, imekuwaje hadi mabodyguard wacheke, ila kaka ongeza ulinzi, wanaokukubali ni wengi alafu usalama ni mdogo. Huyo ni Suma amekuja kuandika hivyo akiwa amemshauri Harmonize aongeze ulinzi kwa sababu wanaomkubali ni wengi lakini pia usalama ni mdogo. Yani kwenye swala zima la mabodyguard Konde inatakiwa aongeze mabodyguard. Lakini baada ya huyu jamaa kwenda kumshika mkono wa Harmonize moja kwa moja, hata bouncer mwenyewe hapa Mudi Mnyama aligundua kwamba jamaa hakuwa na nia mbaya, ikabidi tu asogee kumsogeza Harmonize ili aweze kuingia kwenye gari, and then baada ya hapo Mudi akawa anacheka. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana Harmonize amevamiwa na shabiki. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana wakina Bikubanga amemtuma mtu aje ampige msanii. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo na amemtaja Abikubanga kwa sababu inafahamika kwamba hivi karibuni bwana Abikubanga amemuhama Harmonize. Alikuwa ni shabiki huyu wa Harmonize wa muda mrefu, lakini at the end of the day ni kwamba Abikubanga bwana amehama na sasa hivi ameanza kumsupport ghafla tu Diamond Platnumz.
fraction of my feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how
Sasa comment za wadau mbalimbali baada ya hii video kwenda viral katika mitandao ya kijamii ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini cha ajabu ni kwamba kuna baadhi ya watu wanahisi kama vile labda Harmonize amefanya hivi makusudi, amempanga mtu aje amng'ang'anie au aje amvamie, ili mradi tu kutengeneza kiki, kwa sababu siku iliyopita Diamond Platnumz naye pia tulimwona akiwa ameng'ang'aniwa na Mama Amina, mmoja kati ya ma celebrity upcoming artist ambaye anakuja vizuri kabisa katika muziki wa aina ya singeli. Tulimwona huyu Mama Amina bwana moja kwa moja alienda kumvamia Diamond Platnumz, wakapiga picha na nini, na hizo video zilienda viral kupitiliza siku ya jana. Sasa siku ya leo hiyo ilikuwa ni siku ya juzi actually. Sasa siku ya jana tukaona pia Harmonize naye pia kuna mtu amemvamia, ambapo wadau hapa katika comment section bwana wamekuja wamesema kwamba Harmonize bwana amefanya makusudi ili naye pia trend kama the way ambavyo Diamond alivyo trend baada ya kung'ang'aniwa na Mama Amina.
Or maybe the thunder won't even let us
Huyu anaitwa Mrisho Hussein ameandika kwamba bwana, hii ni baada ya jana Diamond na Mama Amina kutrend. Leo na yeye pia ameamua afanye ya kwake ili na yeye pia apate kutrendi.
away. Now we are one, and like you.
Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hapo basi Harmonize mwenyewe kung'ang'aniwa na huyo shabiki kajiona kama vile Kanye West. Kuna mwingine amesema bwana, hivi inakuwaje mtoto wa kiume unamshobokea msanii? Da bwana, nachoka kweli kweli. Mjukuu wa Clemence Mwandambo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, huyu jamaa sijui kama atarudia tena.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Na mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli Harmonize kweli ulinzi hana. Yaani kiukweli Harmonize ulinzi hana. Sasa kama jamaa akatoka nyuma badala ya mkono kumchomeka bisibisi si ndo basi tena, angeamua kumchomeka bisibisi si ndo basi tena. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema bwana, mbona Harmonize yeye mwenyewe pia anafaa kulinda? Yeah, anahitaji kweli mabouncer? Kuna mtu ameuliza. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.